Yo, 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 karibu sana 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 kwenye channel yako pendwa. Ehe, sasa kama bado huja subscribe, subscribe, like na kucomment kwa sababu wewe ni mdau muhimu sana. Mama Samia oye. So leo ni maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, na kama ulikuwa hujui, hiki ndicho kitenge cha sare ambacho watu na wamama wote walikubaliana kwamba kitumike leo siku ya tarehe 8, siku ya mwanamke, siku ya kumwadhimisha kiumbe adimu duniani, kiumbe ambacho kinaweza kuleta kiumbe kingine. So kulikuwa na sare ya hiyo ya blue, rangi ya blue, kitenge hichi, lakini kitenge cha kijani ambacho ndio hichi hapa, lakini pia kukawa na kitenge cha njano. So sare ilikuwa hivi kama unavyoona, sare zilikuwa tatu: kijani, blue na njano, zote zikimaanisha bendera yetu ya Tanzania, zikimaanisha Utanzania wetu. So hapa sasa nataka nikuonyeshe vile ambavyo mama wameshona na pia jinsi ambavyo wameweza kusherehekea siku ya mwanamke duniani, ambapo kitaifa wameadhimisha hapo leaders. Na mgeni rasmi akiwa ni mama mwenyewe, Mama Samia Suluhu Hassan. So hawa ni baadhi ya wamama kutoka kwenye kikundi cha wamama ambao waliweza kufika na wakaweza kushona vitenge kama ambavyo unaona. Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pia alikuwepo na pia alikuwa kama mgeni rasmi baada ya kuhutubia na kuongea na wamama maneno mawili matatu. So hizi ndio fashion ambazo nimeweza kuziona kwa haraka haraka, na watu wakapiga picha mbalimbali kuashiria kwamba tuko pamoja tukisapoti juhudi za mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kama leo ni siku ya mwanamke, of course na rais wetu ni mwanamke, kwa hiyo juhudi nyingi zinasapotiwa hapo. Lakini pia Malkia, manake wanawake, huyu ni baba Chalamila, na yeye aliona sio mbaya na yeye akishona kile kitenge cha kijani, yeye ndo alikipenda akakishona hicho, lakini kila mtu alichagua rangi yake.
Chawi, mama yako akiwa mgonjwa, mama anapenda ukorofi, mama anapenda watoto wadogo, mama yako anapenda kudanga.
So hii ndio amsha amsha iliyokuwepo hapo kwenye viwanja vya Leaders Kinondoni kwenye maadhimisho haya siku ya mwanamke duniani. So kula chuma hichi cha Isha Mashauzi.
Hata kama utasema mama yako ana tabia mbaya, bado atabaki kuwa mama. Kama unamkubali mama yako, piga kelele DJ.
Umemsikia Isha Mashauzi? Mama Isha Mashauzi anasema mama ni mama jamani, hata kama anadanga huyo ni mama. Ehe, haya maneno makali kidogo, lakini ndio wasanii wetu na ndivyo wanavyotuburudisha. Sasa tuangalie burudani hiyo ya Isha Mashauzi, lakini ukiachana Isha Mashauzi, walikuwepo watu wengine nao pia walikuwepo kukiwasha kwenye viwanja hivi hapa vya Leaders Kinondoni. So hapa wamama wakisherehekea, wakifurahia, wakimpiga picha superstar huyo Isha Mashauzi, wakionyesha kufurahi na nyimbo ambazo zimeimbwa zote kuhusiana na mama kama mama. Siku ya mwanamke ndio leo, nani kama mama, nani kama mwanamke. So haya, baada ya kumaliza burudani ya Isha Mashauzi, burudani nyingine ambazo zilifanyika au matukio mengine ambayo yalifanyika, kulikuwa kuna maandamano ya vikundi mbalimbali vya wajasiriamali. Yes, wanawake wengi wanajihusisha na mambo ya ujasiriamali, hata wababa pia, lakini kwa sababu leo ni siku ya wanawake, hivyo basi kukawa na maandamano fulani vya amazing ya kuonyesha jitihada ambazo zinafanyika kwenye serikali yetu na wamama wakionyesha kuzithamini, na ndio maana waliweza kuandamana kama hivi kwa raha kuonyesha vikundi vipo na vimejipanga na vinafanya vitu mbalimbali vya kimaendeleo kuendelea kuweka ustawi wa mwanamke kwenye jamii yetu. So enjoy hii hayo maandamano. Kulikuwa kuna sare tofauti tofauti za watu, ukiachana na sare kuu ya mwaka ndo hiyo kitenge cha mama, lakini kukawa kuna sare tofauti tofauti kutoka kwenye vikundi vya wamama tofauti tofauti, kwa sababu huwezi ukawalazimisha watu wote wawe na sare moja. So kuna wengine ambao ndo hivyo wakaona wao wajitengenezee sare zao, nayo inakubalika kwa sababu wote sisi ni wanawake na maadhimisho yanafanyika siku moja ya tarehe 8 na viwanja ndo hivyo vikawa vya Leaders. Basi kila mtu ambaye mwenye sare yake alikuja kuja nayo na mambo yakawa pambe tu kama ambavyo unaona. Singeli zilipigwa na wasanii wa singeli ambao walikuwepo hapo, na watu waliselebuka, watu walienjoy sana, vidaleki vilipeperushwa, yani kama kawaida. Haya ni matukio tu machache ambayo nimeweza kuyarekodi, lakini wewe kama uliweza kuhudhuria basi utaniambia kitu gani ambacho kilikuvutia kwenye maandamano haya, kwenye maadhimisho haya.
Mimi binafsi nilivutiwa na vingi kama ambavyo unaona, watu walipendeza, watu pia walikuwepo tayari, walikupata vibe. Haijalishi tumefunga au vipi, lakini watu tulikuwa tupo lele lele. So hiki ni kikundi kimojawapo kinaitwa Bunju Women Empowerment. Hichi ni kikundi cha wajasiriamali. Kama wewe ni mkazi wa Bunju, basi usisite kunicheki kama unapenda vikundi vya maendeleo, unapenda kuwa mjasiriamali, unapenda kuconnect na wamama ambao ni wajasiriamali na wanafanya vizuri kwenye ujasiriamali, basi wewe ni cheki, mimi nitakuunganisha moja kwa moja na kundi hilo, lakini sharti uwe mkazi wa Bunju na pia au biashara zako ziko Bunju. So asante sana, subscribe, like na